Jerome. Nipo kwenye amri hapa. Nipo kwenye amri hapa.
Mama. Ah, amka bwana wewe. Acha pumbavu wako bwana. Eh. Yaani na unajisahau kabisa yani. Yaani kufika mjini kidogo tu basi unajua ushamaliza mambo. Mjini kutamu bwana. Eh? Acha mambo yako bwana. Sasa mimi nataka niende kazini, sawa?
Ila pamekucha.
Kumekucha. Kilala hivyo utashindwa kurudisha fadhila kwa ndugu zako. Utawajengea kule wazazi. Acha pumbavu wako bwana. Sasa mimi nataka niende nikapambane. Niende nikatafute hela kidogo, sawa eh? Nikuletee nini?
Chochote tu.
Chochote. Nakuletea mishikaki ya bagia ya moto moto. Yaani ukila ni zaidi ya abugubugu jiji. Unasahau kabisa kama upo kwenye jiji mama. Sawa. Akija mtu yeyote hapa kuniulizia, sawa eh? Mwambie nimeenda kazini.
Umeenda kazini?
Sawa eh?
Mhm.
Mtu yeyote akija hapa akisema sijui huyu bwana mkubwa bwana mdogo sijui nani, wanajua wanavyoniita vyote vile, sawa. Ila mwambie ameenda wapi? Ameenda kazini. Jitawale mamangu, hapa ni ufalme. Jitawale mwana kitanda mama cha gharama sana.
Mhm.
Yaani nilipata shida sana mpaka kupata hapa. Mwaka mzima kananilika nikakushambulia kaligoma. Ndio nikapata utajiri huu. Pesa imeolewa hapa mamangu, sawa eh?
Ndio.
Sawa, basi mimi nikapambane. Alafu na hii protector uliweka mwaka gani?
Ila kama wiki 3 tu.
Wiki 3.
Mm. Haina hata mwezi. Ndio.
Unatumiaje protector ambayo zaidi ya wiki 3 bwana? Unaweza kupata fungus za kipumbavu kwa ajili ya mambo ya kijingajinga kama haya.
Mm.
Fungus za vidole. Unajua kama fungus za vidole zinasababisha na mama?
Lakini bado iko sawa.
Inabidi nikutafutie protector mpya, sawa? Inaitwa CB. Sema CB mama.
Sime.
CB.
Sime.
Yeah, wow. Wonderful. Ni hatari. Ukifanya tu hivi yenyewe inajidalili. Ngoenda Kariakoo pale ya kushambulia pasi dalili moja hiyo.
Mm.
Na cover hili pia ona cover. Unajua kwa kuja simu mpasue vioo hivi.
Mm.
Kautafutie cover moja makini na hiyo protector, sawa eh? Basi wewe endelea kuchapa hapo.
Nilikuwa naona kama bado mpya.
Eh?
Nilikuwa naona kama bado mpya.
Hii sio mpya bwana, acha mambo yako. Ngoja nikirudi hapo utaona upya wake sasa.
Ah, sawa.
Hii baba, wala acha mambo yako bwana. Ndio protector, sawa eh?
Ah, sawa baby.
Na nakuja sasa hivi hapa. Mtu akija kuniulizia mwambie.
Ameenda kazini.
Mtu akija kuniulizia mwambie.
Ameenda kazini.
Sawa. Haya baadaye. Kaisha vibaya mno. Kanini yaka? Kipima joto. Pengo apima joto nyuzi joto 436. Hapa. Kanini yaka? Kanafanana nini yaka? Kaisha vibaya. Wanakupa utamu, wanakupa mali, unawachia na msala. Au amechukia huko? Atakuwa hajachukia bwana. Kaisha.
Nani? Nakuja.
Habari za sasa hivi?
Salama, habari?
Ni salama kabisa. Ni kwamba mpaka sasa mmelala?
Ndiyo, kwani vipi? Nikusaidie nini?
Muda umeisha sasa hivi nafikiri saa 4. Kwa nilikuwa nahitaji kichumba aje mfanyaji wa usafi aje kusafisha.
Sijakuelewa, time vipi? Au wewe ndio umeleta maji?
Dada yangu, kwani mnapoingia hapa hamkupata taratibu hizo?
Umeleta maji au vipi? Sijakuelewa kaka jamani. Na usingizi ujue.
Dada. Anyway, jamaa yuko wapi?
Kaka yupo kaenda kazini.
Kazini.
Mm.
Unanipatia wakati mgumu. Lakini pende tu kujua kitu kimoja, labda mtaka kuchukua dabo au vipi? Lakini pia kitaalamu hata ukitaka kudabo, si ndio? Lazima pesa ambayo mmeshatumia siku moja ilipiwe ili mdabo.
Kuchukua dabo nini? Mbona sikuelewi?
Chumba namba 406 hiki. Sikufunzwa kupigana na wateja. Anyway, mpigie simu alipie ili niweze nikakamilisha malipo kule.
Simu yenyewe kaondoka nayo, kaenda kuniwekea protector, nitampigia kwa simu gani?
Siwezi nikaingilia utaratibu wenu. Lakini kwa sababu huwezi kumpigia, unaweza ukalipia pia wewe chumba ili mimi nikafunge hesabu kule kwa ajili ya bosi.
Kulipia tena?
Kwani kaka chumba shingapi?
300,000.
300,000? Acha masiala basi. Hata kwenye pochi yangu yenyewe tu. Hebu kaka subiri kwanza. Mbona sasa hata pochi hapa hamna? Wangu jamani. Kaka samahani, hebu njoo kwanza mara moja. Kaka samahani, haujaniona pochi yangu ilikuwepo hapa?
Mimi ndo nimeingia sasa hivi. Naona saa ngapi hiyo pochi?
Pochi ilikuwepo hapa.
Sioni dalili zozote za kulipwa hapa. Na inaonyesha hii umeingizwa mjini. Anyway, itabidi ufanye usafi hapa ndani. Na baada ya hapo tukutane jikoni.
Mungu wangu. Alisema lakini hapa ni kwake wewe kaka jamani. Mbona lakini mnanifanyia hivyo? Narudije nyumbani sasa jamani? Nimekuwa tena mfanya usafi. Lakini alisema hapa ni kwake.
Pengo Makeke.
Na nini yake? Ah. Na nini yake?